Okay, sasa tunaendelea na sehemu yetu ya practical question. Hapa tutakuwa na illustration ya swali ambalo nategemea tukienda nalo vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umepata uelewa mzuri sana. Kwa swali letu hili hapa, na pia usisahau kuangalia sehemu hapo chini kuna link ya kudownload. Click hapo kwenye karibu na views, utaona kuna link ya kudownload. Kwa usisahau kuwa na hili swali ili tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa hapa nimechukua swali ni la IFRS ambalo ni bookkeeping, ni swali la bookkeeping, lakini litatupatia solid foundation ya kuelewa vizuri double entry na namna gani unaweza ukaandaa financial statements from hapo. Kwa hiyo tuna swali letu linaitwa John Adams operated a part-time consulting business from his home for several years. As of 1st April 2024, he decided to expand and operate the business now known as Adams and Family Incorporation on a full-time basis from rented office space. The following transactions occurred in April. Kwa hizi ni transactions au miamala aliyoifanya during April. Kwa transactions zilizopo, on 1st April, the following assets were transferred from John Adams to Adam and Inc. Cash ilikuwa ni 10,000 dola, account receivable 1500, office equipment 7500. No liabilities were transferred. These should be regarded as the initial capital invested in the business. Then tukaona pia April akachukua mkopo. Kwa hapa tutaendelea kuzisoma moja baada ya nyingine wakati tunafanya. Nadhani kwa sasa hivi ni kuonyesha tu overview. Swali ndo hili, lina adjustments za kutosha. Unaweza ukaliona ya linakwenda mpaka hapo. Kwa nimeweka details za kutosha ili at least upate ile overview pana ili uweze kuelewa mambo yanaenda vipi. Sasa kwenye tasks required tunasema for the month ended 30 April 2024, record transaction, record the above transaction in a general journal ensuring proper accounting entries for each transaction. Post transactions, post the journal entries to the appropriate ledger accounts and prepare a trial balance. Adjustments, record and post the following adjusting entries. Hizi ni month end entries. Then mwishoni kabisa tuna prepare financial statements, income statements, statement of changes in equity, balance sheet pamoja na statement of cash flows. Kwa tukiweza kulifanya hili swali lote comprehensive, utaweza kupata solid foundation ya uhasibu. Lakini pia tutakapomaliza hapa tutafuta swali lingine solid kama hili ambalo liko katika mfumo wa IPSAS, na pia nitaangalia hata industry nyingine, maana hapa nimetumia ni kama consulting service. Tutaangalia ya manufacturing goods, tutaangalia katika public sector, kiwezekana pia tutaangalia mpaka kwenye financial institution. Nitaweka scenarios tofauti tofauti ili kila mtu aweze kupata uelewa mpana kwenye industry ambayo anadili nayo. Okay, basi twende na hili swali kwanza tuone. Kwa hiyo hapa tuna transaction za kuposti. Kama nilivyosema, ukiposti kitu make sure unajua impact yake kwamba kimehit wapi, kimedebit wapi, kimecredit wapi. Hiyo concept usisahau. Kwa tunaona kabisa Aprili 1 tumeambiwa tuna cash, tuna receivable, tuna office equipment, yes, tunazo hizo na supplies. Sasa hizi kwenye Excel tutazirekodi tu kwa journal entry kama tulivyoambiwa kwamba tupase hizo journal entries. Ingekuwa kwenye system modality ingekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kama unavyokumbuka nikueleza account receivable hiyo tunatumia ni sales invoice, lakini pia kwenye kurekodi hizo mambo ya fixed equipment, office equipment tunategemea tungetumia kwenye fixed asset module Ya accounting system. Kwa tuone kwenye Excel tutafanyaje. Kwa tukapitisha kwanza hizo general journal. General journal, usianze kuhangaika na mati account kwenye Excel, yatakusumbua. Kwa this is the nice journal entries form ambayo utaifanya bila kupata shida. Kwa hapa tulikuwa na tarehe 1 mwezi wa 4 2024. Tuangalie vya kudebit hapa. Hapa tulikuwa na transactions za debit tofauti tofauti. Kwa hapa nitazi copy down. Uki highlight hivyo nabonyeza Control D ili zishuke chini. Kwa hapa nitakuwa ya kwanza kabisa nina cash ambayo ni CRDB. Nitaziweka CRDB. Ya pili kabisa tuna receivable. Tuna receivable. Ya tatu kabisa tuna supplies ambayo kwangu huku nimeita finished goods. Finished goods. Oh, okay. Jina nimekumbuka nilibadilisha nikaita consumable inventory. Kumbuka sisi tumeassume ni consulting company. Kama ni consulting company hatu buy goods and services, yani hatu buy goods kwa maana ya inventory. Tunachofanya ni hizi ni zile supplies za ofisini. Labda umenunua rim, umenunua peni na kadhalika, vile vitu ambavyo tunategemea mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka vinaweza vikabakia. Vile ndio vinakuwa ndio consumable inventories. Kingine ilikuwa ni watu waone kwenye swali cash, account receivable, supplies na office equipment. Office equipment. Office equipment. Okay, tuna computer equipment. Tuassume hii office equipment ilikuwa ni equipment za ofisini ambazo ni kama office computers. Kwa hii nimeitreat kama computers. Nadhani sina item nyingine inayoitwa office equipments. Lakini kama ilivyo kawaida kwamba kama kitu hakipo unatakiwa ukakicreate kwenye chart of account. Kwa hapa for this purpose nitatumia tu hizo. Kwa cash ilikuwepo 10,000. Lakini kama tulivyosema credit must be equal to debit, kwa hiyo lazima ulink, usisahau. Then account receivable ilikuwa ngapi? 1500. Then consumable inventory ambazo ni supplies 1250. Ya mwisho kabisa ni office equipment 7500. Lakini ametuambia hizo zote zinatakiwa zirelate na share capital. Kwa utaandika hapo share capital, zote hizi zinatakiwa zishuke hapo, control D. Haya, hapo tumemaliza. Kwa nadhani double entry yetu mpaka sasa hivi iko namna gani? Double entry yetu unahisi iko namna gani kule, yani impact kwenye financial statement. Kwenye income statement hatutegemei kama kuna chochote kime take place. Kwenye income statement hamna chochote kilicho take place. Kwa nikija income statement hapa hamna kitu. Unaweza kaona. Kwenye balance sheet tunategemea kuna impact. Kwenye balance sheet tayari tutakuwa na property, plant and equipment, ile office computers tumeanza na 7500. Then tuna hizi current assets ambazo tunaziona hapa, na pia tuna share capital ambayo tunaiona hapa. Kwa financial zetu bado zimebalance vizuri kabisa kama unavyoziona. Kwa nikija kwenye changes in equity, kumbuka tushawekea formula. Kwa hiyo hapa okay, hapa opening balance tuliweka kitu gani muda ule? Ngoja tuone. Aha. Opening balance tulisema tutaanza na ya huku pembeni ambayo I think mimi kuna mahali nilibonyeza. Kwa hiyo ilikuwa ni ya nyuma huku, kwa hii haikutakiwa iwe na kitu. Kwa shares during the year zile ambazo umeanza nazo tunazo ndi 20,250. Kwa na cash flow pia tunategemea kutakuwa na vitu kwenye ya, unaweza kaona kuna increase, decrease in inventory, unaweza kuziona zisha take place. Nadhani mnakumbuka namna ya kuandaa. Kwa hiyo nimetumia ile template ambayo tumesha design tayari, ndo hii hapa, lakini pia hii template nimeiweka kwenye link hapo, naamini utaweza kuidownload na kuitumia, maana kuna vitu nimeviongeza ambavyo mwanzoni havikuwepo. Kwa ni vyema ka download hii ili tuweze kwenda kwa pamoja. Okay. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi bado tuko vizuri, tumebalance na cash yetu ya 10,000. Kwa twende sasa tukaone vingine vinaendaje. Okay, tarehe 4 Aprili took a loan. Tumechukua mkopo kutoka NMB kwa wenye riba ya asilimia 10, tukainvest 4,000 in 12% per annum 365 treasury bills. Tumewekeza kwenye treasury bills za mwaka, wakati 8,000 tumewekeza kwenye treasury bills za miaka 5. Kwa hapa lazima ujiulize, ukichukua mkopo it means mkopo kwako au deni limeongezeka, lakini pia balance ya benki imeongezeka. Kwa tunategemea hapa tutakuwa na entry ifuatayo. Hapa tuna tarehe 4. Kwa hapa nitabadilisha, nitaweka ni tarehe 4. Haya, hapa tunaanza kwanza, tunapokea kwanza hela benki NMB. Tumekopa kutoka NMB, kwa tutazoea kwenye account ya NMB milioni was it 16? Let's confirm. Yes, milioni 16. At the same time tuna loan. Kwa tuna loan liability kwa 16,000, kwamba deni limeongezeka na benki pameongezeka. Lakini haikuishia tu hapo. Baada ya kuchukua hizo hela akawekeza. Kwa hiyo tunategemea hapa tuna uwekezaji wa aina mbili. Kwanza tuna treasury bills, nadhani nimeziita short term marketable security, na hizi nyingine nimeziita is it treasury bond? Ngoja niangalie, nadhani long term. Yes, long term marketable securities. Kwa kwenye short term tuna 4,000, kwenye long term tuna 8,000. Then hizo hela zote zimetoka NMB. Kwa hiyo tunategemea kwenye NMB tayari balance itakuwa imebakia ngapi? 12, maana tumetoa, itakuwa imebakia 4, maana tumetoa 8,000 na 4,000, 12,000. Kwenye 16,000 itakuwa inasoma elfu kumi na elfu nne, elfu nne kutoka kwenye 12,000. Kwa kwenye balance sheet ukijaribu kuchungulia, tunategemea vitu vitakuwa vinaendelea kupopulate. Tuna financial asset investment ile ambayo ni non current, ile long term ndio hii 8,000. Kuna ile ambayo ni short term marketable securities treasury bill 4,000. Kwenye benki inasoma 14,000 kwa sababu imechukua ile 10,000 tuliyoanza nayo kama mtaji, lakini pia kama nakumbuka kuna 4,000 imebakia baada ya kuinvest. Kwa bado tuko vizuri, na huku pia bado tunaendelea kubalance. Kwa tunategemea pia na kwenye cash flow ukienda kama umeshalinki kila kitu, mambo yanaendelea kuwa super. Okay, then tuangalie tena hapa anasemaje. Hii ya pili tushaimaliza yote. Ya tatu tuna paid 3 months rent in advance for the new office space ambayo amelipia 4,500. Hii ni nini? Unadhani kwamba ni expense? Sio rent expense. Hii amelipa miezi mitatu in advance ya rent. Kwa hii ni prepayment. Then mwishoni mwa mwezi tutarelease kiasi ambacho kinaendana na mwezi mmoja, ndio kitaenda kuwa rent expense. Nadhani unakumbuka ile concept ya mambo ya prepayment. Kwa hiyo hapa kwenye hii 4,500 yote hiyo tunaenda kuipiga kama advance payment until tutakavyoambiwa kwamba tukairelease at the end of the year. Bado ni tarehe 4 hiyo hiyo. Kwa nita control D. Hapa nita debit inaitwa prepayment, huku nimeita prepayment, ametuambia ni 4,500. Huku pesa zinatoka CRDB, ndo akaunti yetu ya operations CRDB 4,500. Paid an annual premium for property and casualty insurance policy 1,800. Hiyo pia ni ya mwaka mzima ya miezi 12. Kwa tutairekodi nayo kama prepayment, ambapo tunategemea na yenyewe itakwenda kwenye prepayment 1,800. Yes, mwisho wa mwaka kama tutaambiwa tu release, then tutakuja kui release. Hizi pesa pia zitatoka CRDB. Kwa mpaka sasa hivi hakuna impact yoyote kwenye income statement. Hatujafanya transaction yoyote ambayo ina relate na profit or loss. Bado tunacheza na balance sheet. Kwa hiyo tuko namna hiyo, na retained earnings wala revaluation reserve hamna kitu, lakini financial zetu bado zimebalance.
Kumbuka tusha link formulas zetu. Hapa tunapeana tu sasa ule ujuzi uweze kuona mambo yanavyoenda, kusolidify ile knowledge yako ya double entry. Kwa hii tumemaliza ya bima, tumelipia bima kwa mwaka. Then tuna purchase the investment property for 10,000 cash. For 10,000 cash. Okay, hapa amenunua investment property ya kwa ajili ya wapangaji, amelipia milioni 10, 10,000 cash. Kwa hapo takuja, was it the same date? Yes, it was the same date. Kwa hiyo tuta debit nini hapo? Investment property. Investment property kwa 10,000, kwa 10,000, then tuta credit, what is that? Ngoja turudi kwenye swali, ilikuwa ni nini? Purchased, okay, that was cash CRDB. Okay, kwa hiyo tukiangalia huku sijui tuna ngapi mpaka sasa hivi, lakini kwenye balance sheet cash, yeah, cash imebakia 2300. Je, bado tumebalance? Let's check. Oh, kuna difference 4600, nadhani kuna kitu hatukukilink. Okay, tutakuja kukiangalia vizuri kwenye cash flow baadaye. Yawezekana kuna kitu hapa hatujakiweka vizuri, na sasa kwenye watu tutaangalia kwenye investment properties tutaona ni kitu gani kimesababisha. Kwa sasa hivi sisi tutaendelea kwanza as it is. Yes. Ngoja nione na hapa. Yeah. Kwa tutakuja kuona baadaye ni kitu gani ambacho hatuja kilinki vizuri kwenye calculations zetu. Hii hapa, yes, iko sawa. Okay. Actually imekuwa ni double. Ukiangalia balance sheet inasoma 2300 positive, kwenye cash flow inasoma 2300 negative. Okay. Sawa. Kwa nadhani sawa. Shapata idea hapa kwa kuwa hapa tumeifix iwe ni absolute, nadhani ndio maana imegeuka kuwa positive. Ila kwa kuwa bado tunaendelea na transaction haitakuwa na shida. Lakini I believe nikiondoa hii ABS absolute, nikiondoa hivi, unaona kumbe amount ilikuwa ni negative. Amount ilikuwa ni negative. Kwa kama negative, ukija kwenye cash flow na yenyewe hapa itakuwa zimebalance. Kwa ni ile tu ABS ambayo haina shida, kwa bado tunaendelea na miamala, ngoja tu niache vile vile iwe igeuzwe kuwa positive, lakini at the end naamini tutafikia pazuri. Okay, ngoja twende hapa. Tulikuwa tumepokea hii, tumefanya purchase na tumepurchase wakati tuna kama vile overdraft. Then tukaja ku receive 6 months rent in advance for the new property for 6,000. Kwa tumepokea hapa, tumepokea, tumelipwa ya income in advance. Tumepokea rent kwenye hiyo investment property. Kwa hiyo hiyo amount itabidi tuka debit cash, maana tumepokea bank, hiyo kesho yake tuta bank debit CRDB hiyo, then tuende ku credit. What do you think? Is it rent income? No, sio rent income kwa sababu tumepokea rent in advance. Kwa mwanzoni kwanza tunaenda kuifanya kama unearned income, then for the portion ambayo tutakuwa tumeiearn mwisho wa mwezi tutakuja kuirelease. Kwa hapa tutaweka 6,000 rent income, unearned revenue nimeita huku kwa 6,000. Kwa nategemea muda huu ukija huku tayari ishaji offset ile impact ya negative ishaondoka. Okay. Income statement bado tujaigusa, kwa hiyo muda huu ni Unaona iko empty kabisa income statement. Bado tunacheza na balance sheet peke yake.